Sasa hapa kuna mambo na hii mambo iko pale kwa Ng'ang'a. Sasa Ng'ang'a akiwa kwa theatrics zake hapo hivyo kwa church, kuna madam fulani alikam ile kumbongesha. Unajua like kitu nasema vile wewe ukam kumbongesha. Na huyu madam sasa, amini usiamini, alikuja kama amebeba court order. Court order enyewe inaambia kampuni fulani inaitwa Amaco Insurance inafaa ilipe huyu madam 2.9 million yake. Sasa story iko hapo. Penye story iko ni ati sasa hii Amaco imekataa kulipa huyu madam. Na sasa huyu madam amekuja kwa Ng'ang'a kusaidia Ng'ang'a kuitisha hii Amaco hiyo pesa yenye inafaa ilipe huyu madam. So Ng'ang'a anauliza aje hiyo kampuni italipa ama hailipi. Sasa unaona hiyo story yote, wachana hiyo, sio important. Sasa hiyo Amaco tunasikia ni insurance company. Na kulingana na huyu madam mwenye amekuja kuona Ng'ang'a, hata anakumbuka Amaco tukiwa wakidi na huko 2009 ama ni 2010. Like nilikuwa naonanga hiyo advert sana, sijui ama hapo nimedanganya. Nilikuwa naonanga hiyo advert sana kwa TV, hiyo kampuni na ile logo ya mwavuli like. Sasa huyu madam anasema that hiyo kampuni ni ya president wetu, ati hiyo kampuni ni ya Ruto. Sasa huyu madam amekuja kwa Ng'ang'a, sasa ndio Ng'ang'a ahande Ruto alipe hii kampuni. Well, but hapo hivyo hata tukisemanga hata kama kampuni ikuwe ni ya mkuu, mkuu hapo yeye ako na any involvement kweli? Juu mkuu si ako na mabiashara mingi sana, hata 2.9 million ni pesa ya cabbage, like ni pesa anaweza finyia huyu madam mbio mbio na huyu madam aachie hiyo mchezo. So hapa hivi I think wale watu wenye wako na noma ni hao handlers wa hiyo insurance company. Na unajua mi sijuangi watu wa insurance, well tuseme tu ni biz tu, but ama bazenga mazee wanatafutanga makosa ile, na ndio ujue sasa ati walifikishana mahali mpaka kakwenda koti na huyu madam, ujue sasa ilikuwa ni noma. Sasa court order, like huyu madam alifaa alipwe, kampuni labda ikakataa, si labda ikakataa kumlipa, ndio akaresult kwenda kwa koti. Court order ikasema, but huyu madam si kitu angefanya, si angerudisha hii mambo tu tena kwa koti. Like ende awasue tena pia sasa haitakuwa 2.9 million, ikuwe 2.9 million hapa si kuna mawakili, alafu si inaweza ongezwa juu ama kuna penalties ziko huko hivyo juu, hiyo design. Otherwise big up Pastor Ng'ang'a. Sasa hapa kuna mambo na hii mambo iko pale kwa Ng'ang'a. Sasa Ng'ang'a akiwa kwa theatrics zake hapo hivyo kwa church, kuna madam fulani alikam ile kumbongesha. Unajua like kitu nasema vile wewe ukam kumbongesha. Na huyu madam sasa, amini usiamini, alikuja kama amebeba court order. Court order enyewe inaambia kampuni fulani inaitwa Amaco Insurance inafaa ilipe huyu madam 2.9 million yake. Sasa story iko hapo. Penye story iko ni ati sasa hii Amaco imekataa kulipa huyu madam. Na sasa huyu madam amekuja kwa Ng'ang'a kusaidia Ng'ang'a kuitisha hii Amaco hiyo pesa yenye inafaa ilipe huyu madam. So Ng'ang'a anauliza aje hiyo kampuni italipa ama hailipi. Sasa.